Wakati kama huu tunahitaji silaha za Mungu kwa ukuaji wa familia zetu, kusaidia kusimama wakati wa siku za uovu. Kanisa la Mungu Kimataifa la kuletea silaha za Mungu, kipindi cha ufahamu wa Biblia, maandiko matakatifu. Karibu mtazamaji wangu tena kwenye kipindi chako ukipendacho cha Silaha za Bwana. Inatubidi tuweze kuvaa silaha kamili jinsi ambavyo tumeambiwa katika kitabu cha Paulo katika Waefeso 6, kwa sababu vita hivi tunavyopigana sio vita vya mwili na damu, bali ni vita vya kiroho. Na kulingana na mafundisho yangu utagundua kwamba ni msururu wa mafundisho ambayo yanajenga mada baada ya nyingine. Na mada hii ninayozungumzia wakati huu ni ya kutangaza msimamo. Watu wengi wamekosa kutangaza msimamo kwa sababu hawataki wajulikane mahali wapo. Wengine wamo tu kanisani na hawaelewi kwamba makanisa yetu ya leo ni biashara. Ni biashara ya watu kwa sababu wanataka uwapatie zaka na sadaka, wajinufaishe wenyewe. Wengi hawajali hali yako ya kiroho. Kwa hiyo inatubidi tuweze kutangaza msimamo siku ya leo. Ni nani tutakayemtumikia? Kama ni Mwenyezi Mungu, tumtumikie Mwenyezi Mungu. Kama ni makanisa na biashara zetu, tutumikie makanisa na biashara zetu. Maandiko yako wazi na yanasema hivi, na naomba somo hili labda halitaenda vizuri na wewe, lakini inabidi tuweze kusema jinsi ilivyo. Na wakati fulani inakuwa ni uchungu sana kuona watu wanapotea na wakiangalia wanapotea. Na sisi tumepewa kazi moja kubwa katika kitabu cha Yeremia 33 inasema tumefanywa kuwa walinzi kwa nyumba ya Waisraeli. Na anapotuambia waambie makosa yao, tusipowaambia wakifa watakufa ndio kwa dhambi yao, lakini makosa yao, damu yao itakuwa juu yetu. Na mimi naomba niweze kuosha mikono yangu, sitaki kufa na damu ya watu. Ndio maana nitakayoyazungumza ni mambo makubwa na magumu sana. Kwa hiyo kwa majina yangu, kwa jina mimi naitwa Robert Onsando, mchungaji. Kwa hiyo ningependa tuwe pamoja, chukua kalamu na karatasi, tuandike moja kwa moja na tunapoenda pamoja na wewe. Mathayo 6 fungu lake la 24 anasema hivi: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hawezi kumtumikia Mungu na mali. Kuna mambo mawili lazima tutenge. Kwa hiyo kama unataka kutumika, lazima kama unamtumikia Bwana Mungu, mtumikie Bwana Mungu wetu peke yake. Na kama unataka kutumikia mali, kwa lugha ya Kizungu wanaita mammon, endelea na kutumika hivyo, lakini hauwezi kutumikia mabwana wawili. Tunapozungumza juu ya mabwana mawili, kile ambacho tunamaanisha ni kwamba hata kwa kawaida hakuna bibi ambaye anaolewa na mabwana wawili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo maandiko yanatuonya kwamba hauwezi kuwa sawia, lazima utaegemea upande mmoja. Kwa hiyo lazima tuamue sasa hivi na kuamua, maana unajua watu wanasema sijaamua, nitaamua wakati fulani. Haujui masaa yako, haujui nini kitatokea kesho. Huwezi jua utaishi saa moja au sekunde. Wengi wameamua kwamba wanataka kufanya vitu fulani, lakini wanakutana na maafa na wanakufa. Kwa hiyo sisemi kwamba utakufa, lakini kitu ambacho namaanisha ni kwamba inabidi uweze kutenga, kufanya msimamo wako na uweze kuamua ni wapi, ni nani utakayemtumikia. Nina historia moja ambayo inaeleweka vizuri katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza, kuna mtu ambaye mnamfahamu anaitwa Elija. Na huyu Elija ndio nataka niwaambie tuone historia yake na nini kilitokea wakati huo. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 fungu lake nitaanza juu kidogo ndio tuweze kuelewa hiyo historia inasema nini. Inasema hivi, huyu ambaye anaitwa kwa lugha ya Kiswahili anaitwa Eliya. Eliya alikuwa ni mtumishi wake Mwenyezi Mungu, na tunafahamu nini kilitokea mpaka akatoroka kwa sababu ya tabiri alilolitoa. Na huyu mfalme ambaye alikuwa anaitwa Ahab wakawa wanamkimbisha. Siku moja akajitokeza, na alipojitokeza akasema, leo hii tunataka tutambue Mwenyezi Mungu ni nani na mjue Mungu wa kweli ni upi, kwa sababu watu walikuwa wanaabudu miungu, na akaamua kwamba lazima watambue Mungu wa kweli ni yupi. Na Eliya akasimama akasema, mimi nimesimama mimi mwenyewe na nyinyi mko wengi. Na kwa kweli walikuwa wengi sana. Huyu Baal, miungu ya Baal walikuwa wengi sana, walikuwa ni 400. Nitasoma hapa, inasema hivi, nitaanzia 18. Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, kwa sababu Ahab alikuwa anamkozoa Eliya akisema yeye ndiye ametaabisha Israeli na yale ambayo yalikuwa yametokea. Akasema sio mimi, bali ni wewe na nyumba yako ya baba yako, kwa kuwa mumeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Kwa hiyo huyu Eliya ni mfalme, ni nabii mmoja ambaye alikuwa ni jasiri kabisa. Sio watu wengi wanaweza kusimama mbele ya marais, watu ambao wanaheshimika, watu wana nguvu, na waambie makosa yao. Watu wananyemelea, wanaongea kando kando, lakini Eliya akamwambia, sio mimi ambayo nimeleta shida hii, ni wewe mfalme na nyumba yako. Na kwa nini mmefanya hivyo? Ni kwa sababu mumeziacha amri za nani? Amri za Mwenyezi Mungu. Basi akasema, fungu la 19 linasema hivi, basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 850 na wale manabii 450 na wale manabii wa Asheri 400 na walao chakula mezani pa Yezebeli. Eliya akawashinda. Baadaye tutaona nini kimetokea makuhani hao. Basi huyu akawaita wote Israeli, wakaenda katika mlima wa Karmeli. Walipokuwa pale, kuna jambo kilitokea. Kabla waanze yale waliokuwa wanataka kufanya, kuthibitisha kwamba kwa kweli kama Mungu wa Eliya ndiye Mungu au Mungu wa Mabaali, Mungu wa Ahabu na Yezebeli ndio Mungu, waamue siku hiyo. Eliya akasimama na akawaambia hivi. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasita sita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mtafuteni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mtafuteni yeye. Lazima watu watangaze msimamo siku hii ya leo. Na msimamo watu wanatakiwa kutangaza ni kwamba wanamtumikia nani? Kwa hiyo yeye akasema watu watangaze msimamo, na ameamua siku hiyo. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu. Baada ya hao wote manabii wa uongo wa Baali walikuwa zaidi ya 400 na wengine, Eliya alikuwa mwenyewe. Akasema, siogopi, mimi nimebaki nani? Mimi nimebaki mwenyewe, mimi peke yangu, nabii wa Bwana. Lakini mabaali wa Baali na manabii wa Baali ni watu 450. Basi wakaamua kwamba walete wafanye yale madhabahu, wakafanya kila kitu. Kitu ambacho kilitokea ni kwamba baadaye kulikuwa na kuthibitisha kwamba Mungu wa Eliya alikuwa ndio Mungu wa kweli. Maana alileta moto na ukala Yale matambiko, ile kafara waliokuwa wameweka. Maana walimwaga maji wakafanya kila kitu. Leo hii lazima utangaze msimamo. Unamtumikia nani? Je, ni Mungu wa Eliya? Ni Mungu wa Ibrahimu? Ni Mungu wa Yakobo? Au ni Mungu wa Isaka? Ama unamtumikia miungu ile ambayo ilikuwa ni ya watu wa dunia? Elisha, sio Elisha, anaitwa Yoshua. Yoshua alisema hivi, naye kulikuwa na sita sita nyingi kabisa katika familia yake. Kuna jambo moja ambayo alisema katika Yoshua, kitabu cha Yoshua 24:15. Ndio nataka tuangalie Yoshua anasema nini katika kitabu cha 24 fungu lake ni la 15. Anasema hivi: nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amefanya uamuzi wake binafsi kwamba yeye atamtumikia Bwana ambaye ni mmoja, ambaye ni Bwana wa haki. Na anawaambia hawa kwamba chagueni leo, maana sio kesho. Watu wengi wanatumia fursa hii kusema bado wana muda, wana nafasi ya kufanya uamuzi. Shetani ni mjanja na anatumika kwa njia, anatumika kudanganya ulimwengu mzima, na unapofikiri una muda wa kutubu unapata hauna muda. Kwa hiyo nataka niseme nini? Uamuzi wako ni siku ya leo. Na uamuzi huu uwe kama uamuzi huu ambao ulitolewa na nani? Na Yoshua. Yoshua alisema yeye na nyumba yake watamtumikia nani? Mungu wa haki na Mungu wa kweli. Hakuna namna ambavyo unaweza kutumikia miungu wawili. Watu wengi wamekosa kutoa uamuzi au kufanya uamuzi kwa sababu wanaogopa watu wengine watawasema namna gani. Watu wanaogopa kutajwa majina, lakini uamuzi lazima ufanywe siku ya leo. Na uamuzi ni kwamba, je, uko ndani ama uko nje? Huwa sipendi sana kutumia mfano huu, maana umetumika vibaya wakati fulani, lakini nataka nifungue kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 3, fungu lake ni la 15. Nataka uone jinsi ambavyo imesemwa na jinsi ambavyo Mungu hapendi watu ambao hawana msimamo. Anasema hivi: nayajua matendo yako ya kuwa u baridi au wala hu moto. Ingekuwa heri kuwa ungekuwa baridi au moto. Yaani lazima utangaze msimamo. Usikuwe vuguvugu katikati. Ni kama yule mtu tunamuita kwa lugha ya Kizungu fence sitter. Yule hataki kutoa uamuzi. Kama wewe unamtumikia, mtumikie. Kama utangaza msimamo. Watu wengi wanapenda kuwa vuguvugu. Wanakanyaga huku na wanakanyaga huku. Mara siku ya Sabato au Jumapili au siku gani ni Wakristo, siku nyingine sio Wakristo. Tunafaa kutangaza msimamo na kusema ukweli uko wapi. Na ukweli ni kwamba umeandikwa. Tumepewa kitu tunaita standard measure, na kitu ambacho ni tunafaa kuangalia ni maandiko matakatifu. Kitabu hiki kila mtu anacho kwenye nyumba yake, Biblia. Na lazima tusome Biblia, maana ramani na njia ya wokovu imo ndani ya maandiko matakatifu. Ndio maana tunashauriwa na Yeremia. Yeremia anatoa ushauri mzuri sana na upenda ushauri wa Yeremia. Nabii Yeremia anasema hivi katika Yeremia 6 fungu la 16. Yeremia anasema hivi. Anasema kwamba Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, hii wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kuenda katika njia hiyo. Sikiliza, swali ni kwamba umejikuta katika njia panda, haujui njia ya kufuata. Kwanza simama, na unaposimama angalia. Lazima uangalie njia zote. Kuangalia hakutoshi, uchukue hatua nyingine ya kuuliza. Na unauliza nini? Na unauliza nani? Unauliza maandiko, maana kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, maonyo na kwa kuongoza watu. Hiyo ni katika kitabu cha Timotheo wa pili 3:16. Tutakisoma baadaye, lakini unauliza njia. Maandiko yatakuonyesha njia thabiti, njia ya wokovu ambayo inapatikana kwa mtu mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo au Yeshua Masihi wetu. Ndipo wokozi, mkombozi huko. Na utakapoonyeshwa hiyo njia, maandiko yanasema ufuate hiyo njia. Maana ukionyeshwa, unauliza njia ya zamani iko wapi ya mapito, yaani njia ile waliopita, yale walioambiwa wapite. Hata wewe fuata hiyo njia, na utakapopata utapata raha yako ya milele ambayo tumeambiwa na ni wokovu. Maana kila mtu tunatafuta kuwa katika ufalme ambao tumeandaliwa. Hakuna njia mbili hapa. Hatujaambiwa tufuate njia moja, ikikwama tufuate nyingine. Hapana, tumeambiwa fuata njia hiyo moja, na hiyo njia moja ambayo tunafuata inapatikana katika maandiko na ni yake Yesu Kristo. Hakuna nyingine. Uamue leo hii utamfuata Kristo ama utafuata mchungaji wako, ama utafuata kanisa lako, ama utafuata yule ambaye anaitwa nabii. Watu wamejitokeza kujiita manabii wengi, na unabii wao mwingi umekosa njia. Wacha niwaambie kwamba watu wengi siku hizi wametumia fursa hiyo kuwadanganya, na sio wao wanawadanganya, kwa sababu kuna mwanzilishi wa uongo na mnamfahamu vizuri, ambaye anapatikana katika kitabu cha Wafalme, sio Wafalme, kitabu cha Wakorintho. Ngoja niwafungulie kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 11, fungu lake ni la 14. Inasema nini? Hata tuanzie fungu la 13. Anasema hivi: maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wake Kristo. Hawa utawajua kwa matendo yao, maana utawaona wanajifanya kuwa ni watume wa Kristo, lakini ni mitume wa uongo na wamejaa, wako wengi sana. Paulo ametuonya kwamba tujihadhari nyakati hizi za mwisho. Anaendelea kusema kwamba katika fungu la 14, wala si ajabu kama hao ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila zao, wanajigeuza. Oh, nimerudia ile ile. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Sikiliza, shetani hutamuona kama ni shetani aje. Unajua watu wengi wanafikiri shetani labda ni mtu wenye sura mbaya, wengine wanamchora kuwa ni mweusi. Sijui weusi huko namna gani, lakini wanachora kuwa mweusi. Shetani huwezi kumgundua kwa kumwangalia. Maandiko yanasema kwamba shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa hiyo wanafikiri mko na malaika wa nuru, anaongea vizuri, anasaidia, anafanya mambo mema kabisa, lakini kumbe ni shetani. Adui yako ni wa nyumba yako, huwezi kumfahamu vizuri. Anaendelea kusema kwamba fungu la 15, basi si neno kubwa watumishi wake wao wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki. Kwa hiyo shetani ana watumishi wake, na hao watumishi wake pia wanajigeuza, wanakuwa wazuri kabisa, wanaongea salama, wanatenda mambo mema. Unaweza shangaa kwamba hawa watu kweli, mbona ni watu wazuri? Lakini ndiyo shetani anatumia.
Maana amekugundua na anajua kwamba namna gani atakuja kwako. Kwa hiyo anajigeuza kuwa malaika wa nuru, anakuingilia. Uamuzi ni wako. Nitajuaje huyu ni malaika wa uongo na huyu ni wa kweli? Na ndio maana pia tumeonywa tumeambiwa hivi katika Yohana wa kwanza 4, Yohana wa kwanza 4 fungu la kwanza. Tunaambiwa kwamba wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho. Lazima uzijaribu kwamba zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea. Kazi yangu leo hii ni kuwaonya, na lazima utangaze msimamo. Bali kuna watu ambao hata ukiwaambia kuna shimo hapa na utaanguka, bado wataenda tu kwenye hilo shimo. Watasema ngoja nijaribu nione kama kweli ni shimo refu. Na ndio maana wakati huu tuko kwenye shida kubwa. Kwa mfano nchi ya Kenya, watu wengi ni Wakristo, wanajiita Wakristo, lakini ndio ulaghai ni mkubwa zaidi, uovu ni mkubwa zaidi. Nataka kusema nini? Nataka kusema hivi, lazima tujue namna ya kuwachunguza na kujua wasemao ukweli na wasemao uongo. Fanya uamuzi wako, maana wewe mwenyewe utasimama kwenye kizimba mwenyewe, hamtakuwa wawili. Na anapokuja kutoa thawabu, hatoi kwa familia, anatoa kwako mwenyewe. Alipokuumba alikuongoza wewe, na wewe ndio utatoa. Katika kitabu cha Ufunuo 22 fungu lake ni la ngapi? La 14. Anasema hivi, anasema kwamba naja upesi. Anasema, naangalia 12, anasema tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mmoja kadiri ya matendo yake. Kumlipa kila mmoja, haji kulipa familia, atakulipa wewe, atanilipa mimi. Kwa hiyo sio kwamba ni jambo la corporate. Mambo ya wokovu, salvation is not corporate. Sio ya watu wengi, ni yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo uamuzi, hata usiende kuuliza mzazi wako eti nifanye nini. Hapana, ni wewe mwenyewe fanye uamuzi. Eliya aliwaambia wale Ahabu na wale watu, akawaambia leo hii tufanye uamuzi, mtasita sita kwa njia mbili mpaka wakati gani? Wakati Mungu alikasirika na mwanadamu, alisema nitaumaliza ulimwengu, na kwa kweli alifanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ilikuwa imejaa dunia mzima. Watu wamekataa kumsikiliza, wamekataa kufuata sheria zake, wamekataa uongozi wake. Na kama umekataa uongozi wa Mungu, basi wewe unafuata yule mwingine, kwa sababu njia ni mbili peke yake, aidha ufuate uokovu au upotovu. Na watu wengi wamefuata njia ya upotovu badala ya kufuata njia ya ukweli. Na mimi nataka nikuambie leo hii ufanye msimamo, tangaza msimamo. Na njia ni moja tu ya wokovu, na njia hiyo moja ni njia ambayo iko kwenye ramani, na ramani ni maandiko. Maandiko yanasema wazi kwamba ikumbuke siku ya Sabato. Sabato inajulikana kuwa ni siku ya saba. Wewe umeamua kuenda Jumapili kanisani, alafu unasema kwamba eti Mungu atakusamehe. Hakuna njia mbili. Ukweli ni kwamba umepotea, umeenda kinyume na maandiko, na lazima tuite ukweli na uongo. Na tunaelewa ni nani mwanzilishi wa uongo, maana alisema ataudanganya ulimwengu wote, na tayari watu wamedanganyika. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba mimi si hukumu, lakini nakwambia tayari kwamba siku ya Sabato ni siku ya Jumamosi, ambayo ni siku ya saba. Iwapo unaenda Jumapili, wewe tayari umeshaenda kinyume na maagizo. Akikuambia kwamba kuna siku zake za kutunza Pasaka, tunza Pasaka siku yake, wewe usitengeneze yako. Na ndio maana katika Marko 7 anasema hivi, Katika kitabu cha Marko 7:7 kuna ushauri pia unatolewa hapo. Kwa maana anasema, akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki. Ameshawaita wanafiki. Kama ilivyoandikwa, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Kwa nini iko mbali? Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya mwanadamu. Iwapo utabadilisha maandiko yaliyo kwenye Biblia, basi hayo ni mafundisho ya mwanadamu. Basi unayemfuata ni mwingine, bali umfuati Baba yetu ambaye aliye juu mbinguni, ambaye ametupa ushauri na namna ya kuweza kufuata njia hiyo. Katika mshururu huu wetu ambao tutakuwa tunafundishana, nitakuonyesha kila kipengele ambacho labda ukifahamu kusudi uweze kukifahamu mahali ambapo shetani anakitumia zaidi kwa ajili ya kufanya wanadamu waweze kumkosea Mungu heshima. Kwa hiyo itabidi tuandamane pamoja nawe, tuende moja kwa moja, kwa sababu Wakorintho, nataka nisome hii. Wakorintho inasema hivi, na tuelewe kwamba na ni ukweli kabisa huu. Wakorintho wa kwanza 10, Wakorintho wa kwanza 10:21 inasema hivi. Inasema kwamba Wakorintho wa kwanza 10:21, hamwezi kushirikiana na meza ya Bwana na katika meza ya shetani. Kuna mambo mawili. Hauwezi kushiriki meza ya Bwana na meza ya shetani pamoja, hamna. Lazima utangaze wewe unataka kushiriki gani. Kama ni ya shetani, basi endelea na ya shetani. Kama ni ya Mwenyezi Mungu, endelea na nani? Ya Mwenyezi Mungu. Haviwezi kuandamana vitu hivyo vingapi? Viwili. Kwa hiyo leo hii ningependa ufanye uamuzi. Na uamuzi utafanya baada ya kusoma maandiko. Hakuna njia nyingine, hakuna mkato. Sio rahisi vile watu wanafikiria. Lazima tufanye uamuzi, na uamuzi utoke ndani ya maandiko ambayo ni matakatifu. Kwa hiyo ningeweza kukukaribisha katika mafundisho yetu. Usiache kwenda kwenye tovuti letu, na tovuti ni www.cgi.org, na utuweze utafute sehemu ambayo tumeandika silaha za Bwana, na Mungu aweze kuwabariki sana.